Hakuna timu Tanzania ya kumtaka Feisal, wanazungumza pembeni na mbinu zao za kizamani. Ni maneno ya mdau wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Fahani Keham, ambapo ameweza kuzungumzia sakata la Feisal Feitoto kuhusiana na kwenda kuhusishwa na vilabu tofauti tofauti vya hapa Tanzania. Kwa mjibu wa mdau huyo, anadai kwamba nikwambie tu hakuna timu ya Tanzania iliyowahi kuleta ofa ya kumtaka Feisal. Zaidi wanazungumza huku pembeni na mbinu za kizamani, ila kama wanamtaka hata sasa waje tufanye biashara. Kama kutuma email ngumu, basi hata WhatsApp ama text tu, sisi tunamaliza biashara kama hela wanayo, ila mchezaji bado yupo ana mkataba. Chanzo kingine cha klabu ya Azam kilinijibu kuhusu Feisal kuendelea kuhudumu mitaa ya Chamazi, ambapo Feisal ameweza kuongeza mkataba mwingine kunako klabu ya Azam, huku akiwa anahusisha kujiunga na klabu ya Simba Sport Club, huku taarifa zikieleza za ndani kabisa za uongozi wa klabu ya Azam zikidai kwamba mchezaji huyo bado na mkataba na Azam, hivyo hawezi kwenda kwenye timu yoyote. Wanachokifanya ni kwamba wanazungumza pembeni, hawafuati wala hawatumii email na mbinu zao za kizamani za kuwalaghai wachezaji ili waweze kwenda kwenye timu yao. Lakini kwa mjibu wa taarifa ambazo zilikuwepo zidai kwamba Feisal anaweza kwenda kuna klabu ya Simba baada ya mashindano ya CHAN kuweza kuisha, lakini taarifa sasa hizi zinadai kwamba Feisal hawezi kuondoka Azam kutokana na mkataba mgumu ambao aliweza kusaini wakiwa na Yanga, huku ikidai kwamba wakati wanasaini mkataba huu ilielezwa kwamba kama mchezaji atatoka kwenda kwenye timu ya Simba Sport Club, basi ni dhahiri itatakiwa Azam wailipe Yanga kwa takriban shilingi bilioni 1. Hivyo kama kuna timu inahitaji kumsajili Feisal, basi italazimika kutoa takriban bilioni 2.5 ili bilioni 1 iweze kutolewa kwa Yanga kama mkataba unavyosema, na bilioni 1.5 waweze kupewa ibaki kunako klabu ya Azam. Hivyo nakuwa dili hilo ni ngumu sana kwa Feisal kwenda kunako klabu ya Simba au kwenda Yanga wenyewe, kwa kuwa Ibenge mwenyewe ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Azam anamhitaji mchezaji wa aina hiyo, hivyo inakuwa ni ngumu kuweza kumwachia mchezaji mwenye kaliba kama huyo.